بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rajab mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'minu as-sadiq. قال: وقد ورد اسم الله المؤمن في آية واحدة. Jina la Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'min limekuja katika aya moja peke yake katika Quran. هي قوله تعالى: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akataja jina lake al-mu'min. قال الشيخ: والإيمان يرجع معناه إلى التصديق والإقرار. Na iman hurudi maana yake katika kusadikisha na kukiri, kukubali. وما يقتضيه ذلك من الإرشاد وتصديق الصادقين, na yale yanayoingia pia katika hayo, katika kuongoza na kuwasadikisha wale wa kweli, wa iqamati albarahin ala sidqihim, na kusimamisha hoja juu ya ukweli wao. فهو تعالى المؤمن الذي هو كما أثنى على نفسه وفوق ما يثني عليه عباده. كيف الله سبحانه وتعالى ndiye mu'min kama alivyojisifu nafsi yake na juu ya vile wanavyomsifu waja wake. ولهذا قال مجاهد رحمه الله: المؤمن الذي وحد نفسه بقوله شهد الله أنه لا إله إلا هو. المؤمن asema yule aliyejipokesha mpaka nafsi yake aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, kuwa ameshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala hapana mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. Kwa hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelishuhudia juu ya nafsi yake, ndio katika maana ya al-mu'min. وهي شهادة عظيمة كريمة من أعظم شاهد، نين شهادة عظيمة تكف kutokamana na mbora wenye kushuhudia ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa Allahu rabbul alamin, li'a'zami mashhudin bihi, kwa kile kikubwa zaidi kilichoshuhudiliwa, wa huwa tauhidullah wa ikhlasu ad-din lahu, na ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia amali zote. ومن هذا المعنى ما رواه الترمذي وابن ماجه وغيرهما عن أبي إسحاق عن الأغر أبي مسلم أنه شهد على أبي هريرة وأبي سعيد الخدري رضي الله عنهما أنهما شهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال. Na katika maana haya tuliyotaja alladhi wahada nafsahu, ni hii hadithi aliyopokea sahaba Abu Huraira na Abu Sa'id al-Khudri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha qala al-'abdu la ilaha illa Allah wallahu akbar, mja akitamka la ilaha illa Allah akasema la ilaha illa Allah wallahu akbar, قال يقول الله تبارك وتعالى صدق عبدي لا إله إلا أنا وأنا أكبر. Kwa shuhudia Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo kuwa kweli mja wangu amesema kweli, hapana mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa mimi peke yangu, na mimi ndimi mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala alishuhudia hilo. Wa idha qala la ilaha illa Allah wahdahu qala sadaqa 'abdi la ilaha illa ana wahdi. Na mja akisema la ilaha illa Allah wahdahu, Allah subhanahu wa ta'ala mjibu na kusema amesema kweli mja wangu, hapana mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa mimi peke yangu. Wa idha qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah qala sadaqa 'abdi la ilaha illa ana la sharika li. Kwa amsadikisha yule mja wake, ndio almu'min anayemsadikisha mja wake kama huyu katika jambo adhimu la tauhid. Wa idha qala la ilaha illa Allah lahu almulk wa lahu alhamdu qala sadaqa 'abdi la ilaha illa ana liyal mulku wa liyal hamd. Kwa asadikisha yale aliyosema mja wake, ufalme ni wake yeye peke yake na sifa zote njema ni zake. Wa idha qala la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah qala sadaqa 'abdi la ilaha illa ana wala hawla wala quwwata illa bi subhanahu wa ta'ala. قال أبو إسحاق ثم قال الأغر شيئا لم أفهمه. شل الأغر كتمك كيتو سكم وإليه. قلت لأبي جعفر ما قال؟ قال من رزقهن عند موته لم تمسه النار. Mwenye kuruzukiwa dhikri hii, yani la ilaha illa Allah kabla kufa kwake, basi huyu hataguswa na moto. Sababu ni katika husnul khatima. قال فهذه شهادة عظيمة من الله لنفسه بوحدانيته. Hii ni shahada adhimu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ajishuhudia nafsi yake mwenyewe kuwa yeye ni mmoja. Wa tasdiqun lishahidina bidhalika min ibadi, na kuwasadikisha wanaoshuhudia hilo katika waja wake. وهذا التصديق من الله لعباده الشاهدين له بالتوحيد، na huku kusadikisha Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wanaoshuhudia tauhid. Wakadhalika ta'yiduhu lahum bilhujjati walburhan, kadhalika kuwapa nguvu kwa hoja zilizo waziwazi. Kulluhu min dalail ismihi almu'min, zote hizi ni katika maana hili jina la almu'min subhanahu wa ta'ala. Kwa almu'min ni yule anayejikiri nafsi yake kuwa yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, na kadhalika anayewasadikisha waja wake wanaokiri jambo hilo. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, min asma'ihi al-mu'min wa huwa fi ahad at-tafsirain al-musaddiq. Katika majina ya Allah ni al-mu'min, na katika mojawapo wa tafsiri zake mbili ni yule anayesadikisha. Alladhi yusaddiqu as-sadiqina bima yuqimu lahum min shawahid sidqihim, anayewasadikisha wa kweli kwa yale anayowasimamizia katika shahada, ushahidi wa ukweli wao waliokuja nao. Fahuwa alladhi saddaqa rusulahu wa anbiya'ahu fima ballaghu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewasadikisha mitume wake katika yale waliokuja kuyafikisha kwa umma wao. وشهد لهم بأنهم صادقون بالدلائل التي دل بها على صدقهم قضاء وخلقا. Na Allah subhanahu wa ta'ala akashuhudia kuwa mitume wake ni wa kweli kwa dalili ambazo zimeonyesha ukweli waliokuja nao. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akapitisha ule ukweli wao kwa miujiza aliyowapa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. فإنه سبحانه أخبر وخبره الصدق. Allah ametupa habari na habari zake ni za kweli. Wa qawluhu alhaq, أنه لا بد أن يري العباد من الآيات الأفقية والنفسية ما يبين لهم أن الوحي الذي بلغت رسله حق. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye maneno yake ni ya haki amewapa habari waja wake kuwa ni lazima atawaonyesha waja wake alama na ishara katika al-ufuq, ufuq pembezoni mwa mbingu kule mwisho, na kadhalika aya katika nafsi zao, ishara katika nafsi zao kubainisha kuwa ule wahi waliokuja nao mitume wa Allah ni haki na ni kweli. Kwa ni katika maana ya almu'min anayewapa hoja waja wake mitume ili wasadikishwe kwa yale waliokuja nayo. Faqala ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi, tutawaonyesha ishara zetu katika pembezoni mwa wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie kuwa ni haki. Tutawaonyesha ishara zetu, ay alquran, mpaka iwabainikie kuwa hii Qur'ani ni haki. فإنه هو المتقدم في قوله، kwa sababu Qur'an ndio imetangulia kutajwa hapo nyuma katika aya kabla yake, qul ara'aytum in kana min 'indillahi thumma kafartum bi, nipeni habari ikiwa hiki kitabu chatoka kwa Allah kisha nyie mkakikufuru. Kisha aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala akasema au yani sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kisha akasema awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid, je, haitoshelezi kuwa Mola wako mlezi ni shahidi juu ya kila kitu? Fashahida subhanahu lirasulihi biqawlihi anna ma jaa bihi haqqun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamshuhudia mtume wake kuwa yale aliyokuja nayo ni haki. ووعده أن يري العباد من آياته الفعلية الخلقية ما يشهد بذلك أيضا, akamwahidi kuwaonyesha waja wake ishara zake za vitendo katika vile anavyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo yatakayoshuhudia kuwa aliyokuja nao Mtume Muhammad sallam ni haki. ثم ذكر ما هو أعظم من ذلك وأجل وهو شهادته سبحانه على كل شيء. Kisha akataja kitukufu zaidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pia ni shahidi juu ya kila kitu. Haiwezekani aje mtu muongo alinganie watu kisha amsingizie Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amesema kadha, kisha Allah amwache kama ni muongo. Angalia, nitawapeni mfano hai. Jana ama juzi hivi, siku mbili zilizopita wiki, kuna bwana mmoja ajiita mtume, na wako wengi ajiita mtume, yuko hapa Kenya, huwa iwaje hata Mombasa, katika manasara, ajiita mtume. Yule bwana katika kanisa lake vile wao yani ndio wana wayakuluna amwala nasi bil batil, asema yeye atibu viwete na vipofu, si ndio asema hivyo, atibu viwete na vipofu. Kisha siku ya pili yatangazwa kwa yuko kwenye ndege enda kwa matibabu, yeye huyo mtume, yeye enda kwa matibabu. Sasa ikiwa wewe uweza kupona viwete na vipofu, maradhi yako ya kushinda? Wallahi subhanallah, kuna mambo mengine yashangaza. Yani hii sasa ya kudhihirisha wazi kuwa huyu mtu nani? Muongo, si mkweli katika yale anayosema, muongo kabisa. Na wewe tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna Allah alivyomtumiliza, kama alivyosema Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani, kana bashar min albashar, alikuwa kama mtu wote wa kawaida anayekaa katika nyumba yake. So kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia yale yale wanaopitia binadamu wa kawaida. Kwa mfano katika hijra alikuwa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile alivyofanya katika al-Isra wal-Mi'raj, ambebe mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wap yuko Madina. Kwani washindwa hivi? Hashindwi.
Lakini akapitia zile zile njia wanazopitia watu wa kawaida, akajificha, akachukua mtu kuonyesha njia, akaenda akapata tabu, njia ni ile ile. Kwa sababu sije tukasema sisi tutaweza wapi kumwiga huyu bwana, alikuwa mambo yake yafanywa kadha afanywa. La, Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia kama mfano wenu nyinyi binadamu kama nyinyi. Kwa mtu hawezi kesho akaja akasema kuwa mimi siwezi kuwa Mtume sallam ni qudwa kwangu. Na tushaambiwa na Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa vipi atakuwa ni uswa ikiwa yofanya mambo ambayo binadamu hawezi kuyafanya? Atakuwa uswa akiwa yofanya yale mambo ambayo nyinyi mwaweza kuyafanya binadamu. Ndio ukaona mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwa mgonjwa, ndio nasiha yake. Aisha radhiallahu anha anambia wa ra'sa, qala bal ana wa ra'sa, wewe umeona kichwa, mimi naumwa kichwa zaidi. Mpaka Ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa akimuonea huruma mtume sallallahu alaihi wasallam akiumwa kama wanavyoumwa watu wawili, yu'aku kama yu'aku ar-rajul, watu wawili kama wanavyoumwa watu wawili. Mpaka akamuuliza Rasulullah, kwa sababu na ajiri mara mbili zaidi yetu? Akamwambia naam ajal, so mimi ajiri yangu ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya mitume wake ndio wanaopata mitihani zaidi. Ashaddu an-nas bala al-anbiya, watu wanaoonjwa na mitihani zaidi mitume. Usije wewe ukaona kama una mtihani mkubwa ambao hakuna aliyepewa kabla yako. La, haujakuwa wewe na mitihani kama ulionao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ili msije mkasema kesho kuwa mbona sisi ndio tulikuwa tupata mtihani, mitume alikuwa akiwa mtume mtu hapati shida. La, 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 alikuwa akilala na njaa alayhi salatu wassalam, mpaka akitoka nyumbani kwake kwa njaa ya mtoa nyumbani kwake apate usingizi alayhi salatu wassalam. Mtu basharun kalbashar. Wala hatukumuona Aisha radhiallahu anha akisema basharun la kalbashar, alikuwa kama mwanadamu yoyote mwingine alayhi salatu wassalam, ili iwe ni mfano mzuri kwetu sisi. Aingia katika vita na yeye pia yuumizwa. Usije kesho akasema mimi nenda vitani bwana, mtume sana hakaribiwi kwa sababu kuna malaika labda wakija watu wasukuma. Kama vile wewe ukiingia vitani, amevunjwa jino, amewekewa mashimo, akaanguka ndani ya shimo, atokwa na damu, si hata kikatika kuna kitu kingine chatoka, ni damu kama vile wewe unavotoka damu alayhi salatu wassalam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia hawa mitume katika hali kama hii, kisha akawasadikisha kwa yale waliokuja nayo alayhi salatu wassalam. Na wakati mwingine akawapa na ishara za kuonyesha kuwa hawa ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amepewa muujiza ambao utakaa mpaka ila qiyam saa, ambao ni Quran. Kama mtu hajapata ibra katika Quran kuwa ni muujiza, basi huyo ni yani jahil kupita mipaka. Sababu haiwezekani itolewe challenge. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Na hii challenge itabakia milele, kuwa wakakusanyika watu na majini walete mfano wa hiki kitabu, hawawezi kuleta mfano wake hata wakasaidiana baadhi ya wao kwa wengine. Sasa ikiwa hii challenge hii haikutoshelezi wewe kujua hii ni haki, wataka nini zaidi hapo? Halete basi mfano wake. Manake siku zote mtu akikuchallenge na jambo ukishindwa kulifanya, manake nini? Umekubali kuwa amekushinda. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametoa hizo challenge mfano wake kadhaa katika kitabu chake. Leteni mfano wa hiki kitabu. Kama hiki kitabu akitoka kwa Allah, leteni mfano wake. Si binadamu wa kama mfano wa binadamu mwingine bwana. Ikiwa kuna binadamu amfanya kitu, usifikirie kuna mwingine hawezi, bali awezekana kutokea mwingine akafanya bora kuliko kile alichokifanya yule. Lakini mpaka leo hakuna aliyeweza kuleta mfano wake. Na ule uadui waliokuwa nao mpaka kufikia, wewe angalia dualul kufr leo, mpaka kupeana ruhusa, chomeni na misafu, wameichoma msafu, leteni mfano wake. Hili ndio litakuwa sasa muonyeshe.
Ukichoma ndio ufanya nini? Hiyo onyesha ule ujinga mliokuwa nao kufara. Ikiwa nyinyi uadui wenu mwatakudhihirisha kwa kitabu si cha kweli, leteni mfano wake. Hii challenge wamepewa kutoka magwiji wa lugha, magwiji wale wa lugha. Wakati ule ilikuwa lugha ya Kiarabu iko katika peak, yani Waarabu walikuwa khutaba bimaana alkalima. Wacha sasa nini, kisimama mtu akizungumza utakaa usikilize. Nenda kasome khutab za wale watu wa jahilia na mashairi walikuwa wakiandika na wakashindwa. Itakuja leo na teknoloji mlionayo hamwezi kuleta mfano wa kitabu. Subhanallah. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasadikisha mitume wake kwa mfano wa mambo kama haya. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala akamsadikisha kwa yale aliyokuja nayo kwa hiki kitabu, na kusema kuwa katika hiki kitabu asema, je, haitoshelezi kuwa mimi ni shahidi juu ya kila kitu? Naona kama angelikuwa huyu si mkweli basi angeaibika. Bali wacha kuwa si mkweli katika kile kitabu chote, wala utaqawwala alaina ba'd al-aqawil, wacha yote, angesema tu baadhi ya maneno ambayo sisi hatukusema, tungemadhibu, tusingemwacha. Maneno tu, angetunga tu maneno machache tu akatoa. Je, Makureish hawajakuja kwa Mtume sana kwamba iti bi Qur'anin ghairi hadha au badil, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, siwezi kuibadilisha bwana, mimi nafuata wahi, Allah ndiye ananiteremshia haya maneno, siwezi kubadilisha. Ili ungeondoa ili ukaweka ili ungeondoa, haendi hivyo mambo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampa onyo katika hilo, lau kama angebadilisha neno moja tu Allah angemwadhibu. Sasa huyu yote aonyesha nini? Ule ukweli aliyokuja nao Mtume Muhammad na aliyemsadikisha juu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hujja za wazi alizompa. Na hii yabeba katika maana nini? Almu'min, Allah subhanahu wa ta'ala. قال وهذا معنى قول قتادة رحمه الله المؤمن آمن لقوله أنه حق. Allah ndiye almu'min aliyeamini maneno yake kuwa ni haki. Kama anna min dalail ismihi. Sasa hapa ataanza kueleza dalail za maana ya hili jina. Yani haya maana yote tutakayotaja hapa sasa hivi yaingia katika maana ya jina almu'min. La kwanza, qala kama anna min dalail ismihi almu'min ta'min alkhaif. Katika maana anayobeba ismu jina la Allah almu'min ni kule kumpa amani aliye na hofu, akampa amani. Wadhālika bi'ataihi al-aman wa huwa ضد al-ikhafa, nao ni kumpa amani ambao ni kinyume na nini? Na kumtia hofu. Qala Allah ta'ala alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ma Quraysh Allah aliwapa neema, lakini wakajisahau. Aliyewalisha kutokamana na ndaa, kwa sababu ilikuwa kila aina ya riziki za shuka wapi? Makka. Yujiba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna, watu wote wakutana kule. Na mpaka leo unajua ukienda kule utashangaa, kuna vitu utaona wewe pengine labda huku kwenu hujawahi kuona. Subhanallah, subhanallah. Wewe kama una mwenyeji wako kule, mfano nakwambia karibu bwana, leo nataka nikupikie nini, wewe wamaanisha kweli hivyo? Usifikiri tu ngoja unitamweza, nataka mihogo ya nazi. Ufikiria mihogo iko South Coast huko, utaletewa mihogo na nazi, utapikiwa. Ah, tuko Maka anaitwa wapi sijui, yaja kila kitu chaja, kila kitu. Unaona hakuna mihogo, huo muhogo pia utatolewa ule pale. Utakula nduma, utakula nduma. Subhana rabbak, yani Allah subhana, maneno yake haki kabisa, kila kitu. Manake watu wote wakutana pale, dunia nzima yakutana pale, kwa kila mtu aje na yake. Ani biashara hii waja, mwenye biashara hii waja, mwenye biashara, kila mmoja afikiria kivyake, vipi alete biashara hii na hii. Neema.
At'amahum min ju'. Na Makuraish kwa kuwa wao ndio walikuwa bijiwari Baitillahi alharam, wao ndio walikuwa wakisimamia ile nyumba pamoja na shirki waliokuwa nayo wakati ule wa jahiliya, lakini Waarabu wote wakiwaheshimu. Kwa nini? Kwa sababu wajua watakwenda kwao, hawana budi, lazima watakwenda hija, watakwenda umra. Walikuwa wakifanya hija, wakifanya umra na shirki walizokuwa nazo. Kwa hivyo kule atakakwenda Mquraish, mtu yoyote akataka kumfanyia jambo akasema mimi ni Mquraish, ah basi wewe ni Mquraish, waheshimu ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hawa ndio wasimamizi wa nyumba ya Allah. Kwa hiyo waacheni kwa amani yao, wakawa watembea kwa amani kabisa na biashara yao enda vizuri kabisa. Rihlat ash-shita was-sayf, wakienda Sham, wakienda Yaman kwa amani kabisa. Aliyewaaminisha haya nani? Allah sema alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا, atawabadilishia baada ya hofu awaletee nini? Amani. Anayeleta amani nani? Ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yaja katika maana ya jina lake Al-Mu'min, anayewapa watu amani kutokamana na hofu, katika maana yake. قال ابن عباس رضي الله عنهما المؤمن أي أمن خلقه من أن يظلمهم, amewapa amani waja wake kuwa hata wadhulumu waja wake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa Mola wako ni mwenye kuwadhulumu. Kwa hivyo usiwe na hofu wewe, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukudhulumu. Na hili jambo amejichukulia nafsi yake mwenyewe, amejilazimisha basi yote. Lau kama angelitaka kufanya nani atamzuia? Lakini kwa ukamilifu wa uadilifu wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mja wake subhanahu wa ta'ala. فكل خائف يصدق في لجوئه إلى الله يجده سبحانه مؤمنا له من الخوف. Kila mwenye hofu anayekuwa mkweli katika kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampa amani kutokamana na hofu. فأمن العباد وأمن البلاد بيده سبحانه. Amani wanaokuwa nayo waja na amani zinazokuwa katika nchi anazijalia ni yeye peke yake, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana watu wakimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, katika neema ambazo huwaondolea mojawapo neema ya amani, maasi yakikithiri, kama alivyotaja mfano وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Kwa kukufuru neema Allah alizowapa, apiga mfano wa kijiji kilikuwa na amani na utulivu, wakakufuru neema za Allah, Allah akawavika vazi la ndaa, yani ile njaa imetanda mpaka waiona kama vile mtu amvaa nguo vile, yaonekana hao watu wana ndaa kweli hao, tena na hofu, ukawaonyesha ile hofu iliyoko kwa sababu ya kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili jambo la kuwepa watu amaliko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. قال وما تقدم يعلم أن اسم الله المؤمن يدل على معان عظيمة وأمور جليلة. Kwa yale tulotangulia kuyataja yafahamika kuwa hili jina la Allah al-Mu'min lina maana adhimu, tena mambo matukufu yanayobebwa katika maana yake. Yumkinu talkhisu ahammiha fi an-niqat at-taliya. Kwa ufupi yani atataja hapa yale maana yaliyomo katika hili jina al-Mu'min. Qala famin dalail ismihi al-mu'min shahadatuhu subhanahu li nafsihi bit-tauhid. Katika dalail na maana ismi hili jina la al-mu'min ni Allah subhanahu wa ta'ala kujishuhudilia nafsi yake tauhid. وهي أعظم شهادة من أعظم شاهد لأعظم مشهود به. Na hii ndiyo shahada adhimu kubwa kabisa Kwa sababu aliyetamka shahada hii na aliyetaja shahada hii nani? Ni yule aliyekuwa adhimu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa jambo adhimu aliloshuhudia ambao ni tauhid. Wa minha, na katika maana yake, tasdiquhu subhanahu lishahidina lahu bitawhid, kuwasadikisha Allah subhanahu wa ta'ala waja wake waliomshuhudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, kama katika ile hadithi tuliyosoma ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, kuwa mja akisema la ilaha illa Allah, qala Allah la sadaqa 'abdi la ilaha illa ana, hakadha. Qala wa minha والشهادة لهم بأن ما قالوه حق وصدق, وشهودية wale walioshuhudia shahada ya tauhid kuwa wamesema kweli na haki. Wa minha تصديقه لأنبيائه بالحجج والبينات بأن ما قالوه وبلغوه عن الله حق لا ريب فيه وصدق لا امتراء فيه. كذلك kuwasadikisha mitume wake kwa hoja zilizo wazi kuwa yale waliokuja nayo na kuyafikisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kweli, ni haki, haina shaka ndani yake, na ni kweli ambayo haina mjadala ndani yake, ni ukweli wa wazi kabisa. Kwa akawapa miujiza ya kuonyesha ule ukweli uliokuja nao. Pia yeye beba katika maana ya ism al-mu'min. ومنها أنه يصدق عباده ما وعدهم من النصر والتمكين. كذلك katika maana ya al-mu'min ni yule anayekuwa mkweli na waja wake katika kile alichowaahidi katika nusra na kuwamakinisha katika hii ardhi. Qala ta'ala thumma sadaqnahum alwa'da faanjaynahum waman nasha wa ahlakna almusrifin. Wallah subhanahu wa ta'ala si aliwaahidi akasadikisha ahadi yake aliyowaahidi mitume wake, akawaokoa na wale aliyowataka katika waja wake akawaokoa, kisha akawaangamiza wale waovu. وقال تعالى وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah amewaahidi wale walioamini kati yenu nyinyi na kufanya mema, la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, atawafanya watawala katika hii ardhi kama alivyofanya watawala waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia dini yake au dini yao ambao amewaridhia nayo. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawapa badala ya hofu amani. Lakini kuna sharti hapa lazima multekeleze ili mpate haya. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, kwa sharti waniabudu mimi wasinishirikishe na chochote. Kwa sharti la kupata tamkin na istikhlaf katika ardhi nini? At-tauhid. At-tauhid. Lau kama tungelikuwa wa kweli kuwa twatafuta nusra, basi ni kuwaelimisha Waislamu tauhid. Sababu hii ndio sababu kubwa. Sasa kuna watu wategemea zile asbab madia, yani sasa nyinyi mafundisho watu tauhid, msotengeza silaha. Kwani si mshajaribu kuingia na silaha mkashindwa tuko, sababu hamna tauhid kisawa sawa? Kwa sababu nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kweli katika asbab ni zile silaha zinazotumika katika kupambana na maadui, lakini kuna silaha kubwa zaidi ambayo lazima mwanzo ipatikane, ambayo ni nini? At-tauhid, iman. Na hata katika aya zinazozungumza al-jihad fi sabilillah, tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabili, mwanzo atangulizwa nini? Iman na tauhid iwe imekita katika nyoyo za watu kisawa sawa. Likikosekana hili, inshallah mna silaha zote mlizokuwa nazo hamwezi kushinda. Na hii ndio kisa cha Sheikh ulislam rahimahullah ta'ala walivyokuwa Waislamu na kupambana Tatar. Akawapata jamaa pale waambizana kuwa mkizidiwa bwana mutaki msaada kwa kaburi la fulani.
Sheikhul Islam akamwambia jamaa, mimi narudi. Rudini, mwenda kushindwa. Wallahi mtashindwa. Nendeni mtashindwa. Na kweli jamaa walipokwenda wakashindwa. Kunani bwana? Ambia katika safu pale kuna watu washirikina. Mtashinda vipi? Kuna watu washirikina hapa. Sasa akarudi akafundisha watu tauhid kisawasawa. Ndio pale walipokwenda katika vile vita wakiwa katika hali ya kuwa na tauhid kisawasawa, Sheikh al-Islam akaapa, wallahi wallahi leo Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru. Sasa hili neno wao walitumia sana makhurafi. Akaambiwa sema insha Allah. Sema la, mimi nina imani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atatunusuru tahqiqan. Mimi nasema tu insha Allah, lakini najua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kuwa tutashinda. Sasa jamaa sema ajifanya ajua ghaib. La la la, akusudia kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Hili jambo Allah ashaliandika kuwa atashinda yeye na mtume wake na wale wanaofuata njia hiyo, atashinda tu. Kwa kana wathiqan bi rabbih, alikuwa na imani kuwa maadamu sisi tunashikana na yale alikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam tutashinda. Na naam, walivyokwenda wakashinda vile vita. Wala hutosikia ile likitajwa kuhusu Ibn Taymiyyah kuwa alikuwa ni mujahid akiingia katika vita mwenyewe na akiwatia watu motisha katika vita, Waislamu wapewe nusra, hutasikia akitajwa. Alhasil, hii tauhidi ambao watu wengine waona kile kizungumzo, nyinyi mmekaa tauhidi tu, tauhidi tu hiyo hiyo, si ndio dawa ya mitume wa Allah? Bila ya hii hamfiki kokote. Nendeni mtakavyokwenda. Kuna wengine waona tukifanya hivi labda tutapata njia, tukifanya hakuna njia isipokuwa hii hii, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala amemnusuru mtume wake Musa alayhi salatu wassalam pamoja na udhaifu aliokuwa nao wa kisilaha mbele ya nani? Mbele ya Firaun. Lakini kwa tauhid aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru. Yani huu ni mfano Allah yotupa katika Quran kuwa mkishikamana na yale ambayo mimi nimewaamrisha, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ama tukikaa sisi, mkiona mahali watu wadhulumiwa, fanyeni maandamano, yatawasaidia, msijali. Maandamano, mna wanawake pale, mna wanaume pale, wapiga kelele, kisha wekwa manyimbo pale ndani. Palestine jamaa watakuinusuru na kuimba, utasikia nyimbo za kila aina zaimbwa na mabango. Na hawa walio na mabango pale, muulize mmoja tu shurut za la ilaha illallah, habari ana, mwambie maana la ilaha illallah nini, atajikuna kichwa, free Palestine. Ni kweli sio sawa ile dhulma inayofanywa, lakini sisi twafanya nini sisi kabla ya kupiga ule ukelele na maandamano yasiyofaa na nini, twafanya nini sisi? Je, tusharudi tukawa wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Leo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala chachomwa mbele yenu, mtafanya nini? Mnalipi la kufanya? Watoto kama maandamano. Basi ilikuwa nafikiria mtafanya la maana. Mngesema watoto wetu lazima tuwahifadhishe kitabu hiki. Si wao kichoma, ngoja tuwaonyeshe. Kila mtu mtoto wake lazima ahifadhi Quran. Twendeni hivyo. Na tutakifuate kitabu na tutakisoma. Sasa hapo muonyesha kweli nyinyi mmeathirika na hili jambo. Lakini maandamano ni huyo mwenye kufanya maandamano haisomi hiyo Quran. Yalla yalla Ramadhani mpaka Ramadhani. Ndio hivi yanusuriwa Quran hivi. Hivi ndio yanusuriwa Quran, yani Quran yanusuriwa kwa maandamano na fujo na mambo ya ajabu tu wanaoyafanya watu. Ilikuwa inusuriwa Quran kwa watu sasa kuamshwa kuisoma ile Quran, watoto wahifadhishwe Quran, wawaone watu sasa ndio warudi sasa. Nyinyi hatukuweza kuwafanya kitu kwa sababu sisi tumefanya makosa pale fulani. Makosa yako wapi? Hiki kitabu sisi tumekiwacha, wacha sasa tukishike. Kisha muangalie Allah atawanusuru au hatawanusuru. Lakini zile njia tunazozifuata za makosa jamani, njia za makosa si hivyo. Hakuna mtu haumii ndani ya moyo wake chachomo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ili jambo la umiza roho.
Lakini kuumiza roho ndo tufanye nini? Tuanze kuweka, unaona wafanya nini wale? Na wewe wafanya nini? Mimi na wewe tufanya nini ili kunusuru kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Yani ingelikuwa sasa hivi mwaka huu ndio zile dur za tahfidh al-Quran, hakuna tena nafasi, na kila mahali watu wachangamke, waanze kusoma Quran, hifadhi. Watu wazima ambao hawajakuwa wazuri kusoma Quran waende wakasome katika halakati za Quran. Ipangwe mikakati ya kisawa sawa, ndio watu wafanye ikbali ya kisawa sawa katika kitabu, baada ya kuona kufar vile wanavyofanya. Na wao mwisho watajiona wapumbavu tu, kumbe tukifanya vile ndio tuwaamsha, ndio wazidi kushikana hiki kitabu. Naam, kama vile walivyofanya. Na hawa hawatamaliza, bado kuna mengine watayafanya. Si walimtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya hapo? Kabla hapo walimtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule aliyemtusi si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vile vibonzo vyao kwa Mtume sana miko vile, haiko hivyo. Ni kama Makuraish wakimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam badala ya Muhammad mtu nani? Mudhammam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, angalieni namna gani Allah anavoniondolea matusi ya Makuraish asinipate. Yasubuna mudhammaman wa ana Muhammadun. Wao wakimtusi huyu mudhammam kadha wa kadha, kimi si mudhammam, mimi ni Muhammad. Wale wanavyovitusi vile vikatuni vao walivyovichora, si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amemuondolea matusi yao hayamfikie alayhi salatu wassalam. Na wangapi wajua hayo wafikiria hivyo? Ilikuwa mfanye nini? Sasa muonyeshe kuwa nyinyi mwampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, murudi katika sunna zake, mzifuate, mshikamane nazo kisawa sawa kweli. Kwa namna hiyo mtawafanya so nikajua mtu yuko mbele yako pale afanye jambo ile akudhi, afu hata habari huna wewe. Unajua mimi nakusudia wewe na mimi pia nakusudia wewe. Unaona, kuna watu waweza kukuudhi, yeye wataka wewe useme. Sasa vile wewe humshughulikii, mwisho kwambia unajua mimi nakusudia wewe, na wewe mwambia na mimi pia nakusudi wewe, ndio sitaki hata kukushughulikia. Mwisho jiona mjinga tu. Lakini kidogo wakifanya kitu sisi alafu baada ya siku moja maandamano mfanya nini? Atuonyeshe hasira zetu. Hazionyeshwi hivyo, hazionyeshwi hivyo hasira. Hasira zaonyeshwa basi hiki kitabu rudini kwa kisome, mshikamano na tauhid na Allah subhanahu wa ta'ala tawanusuru. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. ومنها أنه يؤمن عباده المؤمنين وأولياءه المتقين من عذابه وعقابه. Katika maana ya jina المؤمن ni kwa yeye huwaaminisha waja wake waumini na vipenzi vyake wenye kumcha kutokamana na adhabu yake na mateso yake. Qala ta'ala alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Bado turudi pale pale, hawa walio na amani ni watu wa nini? Wa tauhid. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ay bishirkin, kama alivyofasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale walioamini kisha imani yao wasivike dhulma, yani ushirikina, wakawa wana tauhid khalis, ulaika lahumul amn, hawa ndio watakaopata amani ya wao ni amani hapa duniani na kesho akhira. Na hakuna mtu mwenye amani ya moyo kama mtu wa tauhid, sababu hapa duniani aishi hamuogopi yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kinachompata ajua chatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Iwe ni khairi iwe ni shari. Ikiwa ni khairi, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Ikiwa ni shari lompata, alhamdulillah ala kulli hal. Yuko hapo hapo, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Yuko huku na huku, ajri tu na neema Allah alizompa huyo mtu wa tauhid. Hamwangalie mshirikina. Sasa akiteguka tu, acha nikaangalie, nafikiri ninafanyiwa mambo, mimi nafikiria kuna mtu labda nifanyie, ngoja bwana, enda kwa waganga, haniangalie nafanya wewe mfanya nini, unteguka ulivyokuwa toka wapi msikiti, usiende tena, usiende tena. Ana hofu katika kila. Kuna watu mpaka miti waogopa, apita usiku akwambia da ule mti bwana nikipita pale nasikia nywele za sisimka. Khawaf khawaf ante aslan, kuna nini? Ni mti tu ule, una nini?
Kama ungelikuwa na adhkar sabah wal masaa, una wewe mtaje Mola, una hofu gani? Wamuogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake Mungu. Waishi na amani. Wallahi hii aya lau ukaizingatia, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ile amani na utulivu upata katika moyo wako ni mambo yako yote wewe yapeleke kwa nani? Allah jalla fi'ala. Mimi namtegemea Yesu. Qul hasbi Allah, qul hasbi Allah. Wayukhawifunaka billadhina min duni, hawa wakukhofisha wewe kwa wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakufanye nini? Ndio hii amani anayoipata Allah, yuwampa amani mtu wa tauhid. وقال تعالى أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة. Yule anayetupwa ndani ya moto wa Jahannam ni bora ama yule atakayekuja siku ya kiyama akiwa na amani? Wakati watu wana hofu siku ya kiyama, hawa watu wa tauhid watakuwa na amani, amani ya hali ya juu. Na hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum alfaza'u akbar. Watu wakiwa na huzuni na dhiki na wasiwasi, wao hawana kabisa wasiwasi. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa amani. Bali watatalaqahumul malaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Na malaika wawapokea bana, wawaambia hii ndio ile siku mlikuwa mkiahidiwa, leo ndio mwenda kulipwa pepo. Msiwe na hofu kabisa, msiwe na hofu. Kwa hivyo katika maana ya almu'min yule anayewapa amani waja wake. Waqala ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Amini usimame katika usawa, istiqama, wewe hutakuwa na hofu wala huzni. Hutakuwa na hofu katika yale yanayokukabili mbele yako, wala hutakuwa na huzuni katika yale uliyoacha huko nyuma. ومنها أنه ينجزهم ما وعدهم من الفوز العظيم ودخول جنات النعيم. Na katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala beba katika maana jina lake almu'min ni kuwa huwapa kile alichowaahidi, huwatekelezea kile alichowaahidi katika kufaulu kukubwa na kuingia katika pepo. Waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'da. Watu wa peponi wakishaingia peponi, wakishaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, watasema hivi alhamdulillah, bimaana sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, astahiki yeye aliyetutimizia ahadi yake, sadaqana wa'da wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha, na akaturithisha ardhi, tunakaa katika mabustani popote tunapopenda, popote tupendapo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ni'ma ajrul 'amilin, basi ni malipo mazuri yaliyoje ya watendao mema. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawatekelezea. Waonaje siku hiyo waumini wakiingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile furaha watakuwa kuna sallallahu ta'ala min ahli aljanna, hakuna mfano wake, ile furaha ambayo watakuwa nayo watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka watakuwa wakitamka maneno kama haya, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyowapa ya kuingiza katika pepo yake. Huenda wanavyotaka kila kitu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu afanye anavyotaka, unavyotaka, unachokitamani. Wafia ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun. ومنها تأمينه سبحانه الخائفين بإعطائهم الأمان وهو ضد الإخافة. Katika maana jina al-mu'min ni Allah kuwapa amani waja wake kutokana na kile wanachokiogopa kwa kuwapa amani ambayo ni kinyume cha hofu, kama qala subhana alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Na hii tumeeleza.